Moja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mmoja kipofu, ni Ummu Maktum huyu. Faqal, akasema yule sahaba kipofu kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, laisa li qaidun yaquduni ila almasjidi, sina mimi mtu wa kuniongoza kunipeleka msikitini. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu fayusallia fi baitihi, akamwomba Mtume rehma na amani ziwe juu yake ampe ruhusa ili aswali nyumbani kwake, kwa sababu hana mtu wa kumuongoza kumpeleka msikitini. Abu Huraira anasema farakhasa lahu, Mtume akampa ruhusa. Falamma walla, alipogeuka sasa kwenda kuitumia ile ruhusa aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, daahu, Mtume akamwita sahaba yule kipofu akamuuliza, hal tasma'u nidaa bisala, je, unasikia adhana hapo unapoishi na msikiti ulipo, adhana ikiadhiniwa unasikia? Sahaba yule akasema naam. Mtume akamwambia faajib, ikiwa ni hivyo unatakiwa uhudhurie swala ya jamaa, uijibu hiyo adhana, kwa maana uhudhurie swala ya jamaa. Tazama ndugu zangu, mtu huyu Umm Maktum ni kipofu, tena kipofu mwenyewe hana mtu wa kumuongoza kumpeleka msikitini, lakini kwa namna ya swala ya jamaa, ndugu zangu, ilivyo muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaka sahaba huyo ahudhurie swala ya jamaa.